Ya Shalom Shabbat. Basi karibu tena katika wasaa huu mzuri na majira haya ambayo Bwana ametupa, na ukaribisha moja kwa moja nikiwepo hapa Dar es Salaam Mikocheni. Ya mimi Apostle na Reverend Titus Paul Dumi. Ya karibu sana katika kipindi kizuri cha Discipleship. Yes, kipindi cha kuwa mwanafunzi. Kumbuka our great commission is to make disciple. Kumbuka agizo letu kuu ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Na leo nitakwenda kukufundisha somo linalosema juu ya the Jewish Eschatological Hope, na pia nitafundisha juu ya the New Testament Eschatological View. Yeah, in Jewish there is a hope, but in New Testament there is a view, because the things is moving on. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali chake. Ningependa pia niombe pamoja nawe. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wakati na majira ambao umenipa. Asante kwa sababu ya kila anayenifuatilia usiku wa leo. Endelea kumbariki, endelea kufungua fahamu wake, endelea kuinua mtazamo wake akujue Yesu Kristo zaidi, kwa maana we ni Mungu ambaye hujashindwa na ni Mungu ambaye hautoshindwa na hali iwayo yote. Nalihimidi jina lako usiku wa leo nikisema asante Baba, kwa sababu wema wako ni mkuu mno na fadhili zako ni kuu mno, uketie mahali pa juu sana, patakatifu palipoinuka. Basi endelea kufungua ufahamu wa kila mmoja wetu na uelewa wa kila mmoja wetu, aelewe kweli yako na aelewe misingi ya kweli ambao Kristo Masihi, wewe uliye Yeshua Amasha in Hebrew, tunakutukuza katika nyakati za mwisho. Baba, fungua uelewa wa kila mmoja na kila mmoja awe tayari kupokea kweli yako. Basi karibu tena usiku wa leo, asubuhi ya leo, mchana au jioni, kulingana na nchi ambapo unanifuatilia na kunitazama. Basi mimi Apostle na Reverend Titus Paul Dumi, ya muasisi wa huduma ya Disciple Maker Global Ministry, na ukaribisha sana siku ya leo ili Mungu aweze badilisha mtazamo na mwelekeo wako. Basi moja kwa moja leo nafundisha somo ambalo litabadilisha kabisa mtazamo na mwelekeo wako juu ya matarajio na mitazamo ya Kiyahudi kuhusu ujio wa Masihi, na pia tutaangalia juu ya matarajio na mitazamo ya kanisa la Agano Jipya, yes, juu ya ujio wa Masihi. Kitabu cha Injili kinamwelezea sana Kristo kama Masihi, na pia kitabu cha Agano la Kale inamwelezea Kristo kama Masihi. Jambo la kwanza nataka uliweze kufungua ufahamu wako. Nitakufundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili pia nikitafsiri. Pointi yangu ya kwanza inasema hivi: keep in mind the difference of the eschatological understanding by Jewish and as presented in the New Testament. Let me repeat my first point. Keep in mind the differences of the eschatological understanding by Jewish and as presented in the New Testament. Kwamba weka hili katika ufahamu wako juu ya utofauti kati ya ujio wa Masihi, yes, kwa kipindi cha kwanza na pia ujio wa Masihi katika Wayahudi kipindi cha kwanza na pili katika Agano Jipya. Sababu hapa kitu kimoja ambacho kimekuwa na utata ni ule mtazamo wa ujio wa Kristo, yes, kwa Wayahudi pamoja na Agano Jipya. Yako mambo kidogo yalipishana, na ndio maana si kwamba Wayahudi walimkana Yesu, Lakini wao walikuwa na matarajio na matazamio ya kwamba Masihi atakapokuja, basi yako mambo ambayo yatakuwa viashirio kwake huyu ni Masihi, kwamba si nabii wala si mtume wala si kuhani wala si mwinjilisti wala si mwalimu, bali huyu ni Masihi. Kwa hiyo katika mind yako weka hili ya kwamba kuna tofauti kubwa sana wa mitazamo ya Wayahudi pamoja na Agano Jipya ndani ya kanisa la Kristo juu ya ujio wa Yesu Kristo kama Masihi, ambaye in Hebrew we call them Hamashiach. Kwa tunaona katika pointi ya pili nasema the Jews expected an instantaneous, I'm sorry, the Jew expected an instantaneous change to the ruler of God. Kwamba jambo la kwanza katika mtazamo huu wa eschatology ya ujio wa Kristo kama Masihi wakati wa kwanza, kwamba Wayahudi walikuwa na mtazamo endelevu juu ya mabadiliko makubwa sana ya utawala wa Mungu katika ulimwengu, kwamba huyu Masihi si mwanadamu wa kawaida, ni Mungu mwenyewe ambaye atatawala katika ulimwengu na kuleta mabadiliko ya kudumu katika ulimwengu mzima. Hiyo ni pointi yetu namba 2. Huo ni utofauti kati ya mtazamo wa Kiyahudi pamoja na Kikristo. Na angalia katika point namba 3 katika New Testament. While the New Testament Christians soon realized that there would be a period of time between Christ or the Messiah, death and resurrection, and his second coming before the consumption, I'm sorry, before the consummation of the age to come. Let me repeat in English. While the New Testament Christian soon realized that there would be a period of time between the Messiah death and resurrection and his second coming before the consummations of the age to come. Yani katika amesema ijapokuwa katika Agano Jipya Wakristo walitambua hili mapema ya kwamba kutakuwa na vipindi na majira kati ya Mesaya juu ya kifo chake, ufufuo wake resurrection, na pili juu ya ujio wake wa pili, before consummations of the age to come, kabla ya ujio wa kizazi kipya kuja, yani baada ya mpinga Kristo, kwamba Agano Jipya litambua haya, kuna vipindi virefu. Japo katika Wayahudi wao waliamini tu moja kwa moja kwamba the Jew aspected an instantaneous change to the rule of God, kwamba waliamini tu Masaya akija kwamba vitu vyote hivi vitabadilika. Lakini katika Christians, kwa Kristo mwenyewe ilikuwa kuna vipindi na majira ambayo Kristo ilibidi afe, afufuke na kisha apae mbinguni, na ndipo aje katika ujio ule wa mara ya pili kwa ajili ya kutawala ulimwengu mzima na kwa ajili ya kuhukumu walimwengu na kuleta yale ambayo Wayahudi walikuwa wakiyatarajia. Kwa nini nakwenda polepole ili uweze kunielewa? Tukisoma katika kipengele cha kwanza kabisa kuhusu the Jewish Eschatology Hope, yani matarajio ya Wayahudi Juu ya ujio wa Mesaya. Wao walitegemea kwamba huyu Mesaya ambaye ni Mungu mwenyewe ataleta mabadiliko ya kudumu katika utawala wa ulimwengu, ataketi katika enzi ya Jerusalem na mataifa yote, kama kitabu cha Zakaria kinavyosema kuanzia ile sura ya 12 mpaka 14 kwamba atatawala katika ulimwengu mzima na mataifa yote yatakwenda kumwabudu pale Jerusalem, na matatizo yote ambayo ulimwengu yamekuwa yakipitia, huyu Mesaya atayaondoa yote. Hakutabaki na tatizo. Tatizo la kwanza, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa tena na kutawaliwa na kupagawa na mapepo, kutakuwa na amani ya kudumu, na dunia hii itakuwa ni eneo la paradiso. Huu ndio mtazamo wao Wayahudi katika kutafsiri juu ya ujio wa Masihi ule wa kwanza tofauti. Sasa the Jewish eschatology hope kwamba wao wenyewe si kwamba Yesu akujifunua kwao. Yesu alijifunua katika njia nyingi kama Mesaya. Kuna wakati alisema nimejifunua kama Mesaya, lakini mwataka kuniua. Na labda nikushow kitu kimoja, ilibidi Yesu ajifiche sana katika ili eneo. Kitabu cha Yohana, ile sura yetu, Injili ya Yohana, Yohana ile sura yetu ya 4, tukisoma kuanzia ule mstari wetu wa 25, yako maneno Yesu alijifunua kwa mwanamke Msamaria. Ni watu wachache alijifunua kwao. Yohana sura ya 4 na mstari wetu wa 25. John chapter 5, chapter 4, we start from verse 25. Nitasoma kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. Then a woman said unto him, I know that the Messiah came, which is calling Christ. Christ in Greek, but in Hebrew, the Messiah. And we call him in Hebrew a Mashiach. When he's coming, he will tell us all things. Because the first aspects or the first hope of the Jew, they believe that when the Messiah comes, he shall reveal everything to their life. He shall reveal everything. He will tell us all things. See in Kiswahili, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Because the one work of the Messiah is to reveal each and everything. So when you are under the Messiah, you receive pure revelation from God concern him, concern heaven, concern the earth, and concern the under the earth. So tunaona mstari 26, Jesus, he answered her. John 4 verse 25. We continue verse 26 in English and Swahili. Jesus said unto her, I that speak unto thee, I am he. I repeat verse 26. Jesus said unto her, I that speak unto thee, I am he. Yesu akamwambia, mimi nisemaye nawe ndiye Mesaya. Kwa hiyo neno Messiah in Hebrew ina meaning kwamba God the ruler of the universe. So when the Messiah will come on this earth, he will rule and he will bring permanently peace on the earth. He will bring permanent life on the earth. There will be no more death, no more destruction, no more sorrow, because he is God, the ruler of the universe. That's why when things went contrary to the hope of the Jew toward the Messiah Jesus, they say maybe he's among the prophets, he's among the apostles, he's not the Messiah. Because for them, they believe that when the Messiah will come, the first, yeah, as I led there, yeah, let me repeat there, yeah, the Jewish The Jewish expected an instantaneous change of the ruler of God. Kwamba Wayahudi walitegemea kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kudumu ya utawala wa Mungu ambaye ndiye Messiah. The word Messiah in Hebrew is God the ruler who bring great changes on the earth. God himself, he shall come and rule the earth. So when we continue here, you shall see what I'm teaching you today, and you shall understand what I want you to understand. Yeah? What I want you to understand. So now we see the Jew eschatology, kwamba tumaini la Wayahudi juu ya ujio wa Mesaya, wao tayari katika mtazamo wao wanaamini bado Mesaya hajakuja. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipokuja alikuja kama mnyonge, na shida yao kubwa wali misinterpret juu ya ujio wa Yesu wa kwanza na ujio wa pili. Ni kweli kulingana na kitabu cha Malaki, Zekaria kuanzia 12 mpaka 14 ya kwamba atakapokuja Mesaya ataleta mabadiliko ya kudumu na atatawala kama Mungu mtawala ulimwengu mzima. Lakini hii ni tafsiri ya ujio wa pili ambayo sisi tulipata neema kupitia mitume na Kristo mwenyewe Mesaya kutujulisha kwamba huu ni ujio wa kwanza, lakini uko ujio wa pili ambao Kristo atakuja ulimwenguni kutawala. Na hilo ndilo eneo ambalo Wayahudi wali misinterpret mahali pale, waka misinterpret prophecy kuhusu ujio wa Mesaya. Sasa walipoona amekuja na kisha akapaa mbinguni akutawala duniani, wakasema nadhani yeye ni miongoni mwa manabii na mitume wengine. Angelikuwa Mesaya asingetuacha katika hii hali ya mateso na hii hali ya ugeni. Kwa wao katika mtazamo wao bado wapo kipindi ambacho Masihi hajakuja bado. Wanamtazamia Mesaya kuja tena duniani. Wanafanya vizuri sababu wanatazamia ujio wa Mesaya wa pili. Lakini tayari Mesaya kama Kristo ameshakuja. Kwa maana tunaona kitabu cha Yohana 4 ule mstari wa 25, tunamwona mwanamke Msamaria anasema, najua ya kwamba yuaja Mesaya, na huyu Mesaya akija atafunua siri za ulimwengu wote na kuwafungua watu na kuwaweka huru, na ye ataabudiwa milele. Na Yesu akamwambia, unayesema naye ndiye. Yesu si mwanadamu hata aseme uongo. Unayesema naye ndiye. Kwa hiyo mwanamke akawa katika hali ya mshangao kwamba unayesema naye ndiye. Sasa tunaona majiu kama majiu ni wachache leo ambao wanapokea ufunuo kujua kwamba Yesu alikuwa ni Mesaya. Ndio maana hapa tunaona katika eschatological hope of the Jew kwamba wao bado wanaamini kwamba this age bado tupo katika kizazi kile, bado Masihi hajakuja. Yaani bado kizazi kile, bado katika kizazi ambacho shetani bado anatawala, kwa sababu wanaamini kwamba Masihi akija, jambo la kwanza, shetani hatakuwa na nguvu tena ya aina yoyote, hataleta vita, magonjwa, chochote. Kwa wapo katika huo mfumo. Kwa nini katika mfumo? Angalia katika ile eschatological ya Christian kwamba ya Kijiu wanasema tu katika kipindi ambacho shetani bado anatawala, na maana uovu umekuwa mwingi kwa sababu Masihi hajakuja bado. Maana kama Masihi angelikuja, haya maovu yasingekuwepo tena. Angalia, na katika kipindi cha eschaton wao wanaamini kwamba the age to come, kwamba bado tunangojea eschaton, the eschaton, kwamba bado tunangojea Masihi aje. Lakini huo ni mtazamo wa Wayahudi. Sisi tunaamini alishakuja Mesaya, tunangojea ujio wa pili, the eschaton, the age to come. Kwa sasa hivi tuko katika kipindi ambacho shetani bado anatawala, lakini pia nasema certain time, the time, certain time, kwamba baada ya majira ya shetani kuisha, Yaani Mesia atakuja, ambao tunaita sasa ule age, the time of God's ruler, kwamba baada ya ule mwisho wa shetani kutawala, kwamba atakuja Masaya, kwa sababu Messiah is God, he is Yahweh himself, is Jehovah Elohim himself, kwamba baada ya hiyo time hii ambayo tunao sasa, ndipo Mungu mwenyewe kama Mesia atakuja na kutawala ulimwengu. Huo ni mtazamo na tumaini la Wayahudi, kwa sababu Yesu kama angelikuwa Mesia, manake asingekufa tu msalabani na kurudi mbinguni, angelitawala Jerusalem. Ni ukweli kulingana na kitabu cha Zekaria 12 yote ukisoma mpaka 14 inaelezea kwamba Mesia atakuja tena kutawala ulimwengu. Lakini huu ni tafsiri ya ujio wa pili. Kwa wao Wayahudi wali misinterpret juu ya ujio wa kwanza kwamba wakadhani ndio ujio wa pili na ujio wa pili ndio nadhani utakuwa ujio wa kwanza. Lakini hii ni misinterpret of the biblical prophecy concern the eschatological hope. Eschatological hope. Angalia, tukiendelea, wapo katika kipindi ambacho wanasema wao kipindi this age, certain times. Wanaamini kwamba kwa sababu this we are still in this age of the certain time of the devil time, na wakati tena anatawala make nini, wanaamini bado kwamba katika kizazi hiki, kwa sababu bado mambo mengi ya uovu yapo, kwamba is characterized by what? Sin, kwamba dhambi inakuwa na dominion bado, because still people, the sins have dominion in the life of many. They believe that the Messiah, if Jesus he was the Messiah, why still sins have dominion of too many people? This is their eschatological hope concern the Messiah, characterized by what? By sins. Why sins have dominion to the people? Huo ni mtazamo wa Wayahudi. Kwa nini dhambi bado inatawala katika mioyo ya watu? Angalia. Second, sickness. Why still people are suffer and die through sickness? Why? Because they believe when the Messiah come, he shall take away all the source of sin and we shall be fully holy. And also second, he shall take away all the diseases. Because they believe when the Messiah come, he shall take away this characteristic of what? Of sin in the heart of many kinds, in their hope. Because in the age to come, when the Messiah come, the time of God ruling, God ruler, they believe that characterized by what? By the praises of the Spirit, the Holy Spirit, the Ruach HaKodesh. They believe that. Not the presence of sin. Because where there is sin, there is a presence of devil. Devil himself, he control and he rule in the heart of people. Because when they see things happen right now, they see still the devil control many hearts, many life of people. But they believe when the Messiah come, yeah, that is a second come, but for them it's a first come, characterized by what? By the presence of the Spirit, the presence of Ruach HaKodesh. So that's why they believe we are still in the age of sin, not the age to come, the time of God's ruler or ruling. They doesn't believe that. And the second, they believe that if for sure the Messiah, he came on the earth, why still sickness control life of many? Because they believe that in the age to come, when the Messiah come, when the Messiah rule on this earth, the entire world will be filled with the righteousness. Will be filled with the righteousness, not sickness, their righteousness. People, they shall suffer no more. No death, no tears, no anger, no demons possess. They believe when he come, he shall fill the world with the righteousness. We shall have light to live long, no death, no destruction. This in their hope when the Messiah comes. But because still people are suffer, are being healed, they say, no, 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 no. He wasn't be a Messiah. He was like another prophet and apostles. But see number 3. This age, Satan's times. Demon positions. Because if for sure Jesus was the Messiah, why still people are being possessed with the demons? He delivered few people who were possessed with the demons. But why still people are still being possessed with the demons? If for sure he was the Messiah. Remember, their problem is misinterpretations of first coming of the Messiah and the second coming of the Messiah. For sure, when he come for the second time, he shall be a ruler of the world. We shall sin no more. He shall conquer the power of sin. We shall be healed no more, sick no more, because he shall give life and he shall conquer the power of death. And also we shall be possessed no more, because he shall capture all the demons and put them into the lake of fire and the evil spirit and the devil. See here, demons possession. Why still people, if it was a Messiah, why still people are being possessed with the demons? Because when he come, the entire earth shall be full of health. The entire human who believe in him, they shall be in full of health, full of health. No demons possessed. No demons possessed. People, they shall never be possessed with the demons anymore. They shall never be tormented with the demons. We shall have a full of health because he is a giver of life. I came so that you may receive life. Because they take, even the book of John, they say, thief, the devil, come to steal, kill and destroy. But I have come to give you life and abundant life. So full of health. But how come today people are still being possessed with the demons in the area of diseases, destructions, evil inventions? Why? If he's truly the Messiah. Because when he comes, he shall fill the earth. He shall fill those who believe in him with a full of what? Health, health, health. See, point number 4. They believe we are still in this age, Satan's times, not the age of the Messiah ruling. They say, evil men triumph. Evil men triumph. How come still the evil men, they have authority? They triumph. They speak. They have voice. They have power. They're enjoying life. Why? They're destroying the rights, the righteous people. Why? If for sure he was the Messiah. Kwamba wanaamini ya kwamba ajapo Messiah kwamba ataondoa ile nguvu na ile mamlaka na ule uwezo wa waovu kutawala na kuenjoy hii dunia. Sababu ataondoa ile nguvu ya sauti ya waovu. Waovu hawatakuwa na sauti, hawatakuwa na tamko juu ya wanadamu tena. How come today still waovu wana sauti na wanatawala na sauti zao za uovu? Wanaamini kwamba kama angelikuwa Messiah basi angeleta amani, kwamba waovu wasingelikuwa na nguvu na matamko ya uharibifu na kutawala na kuharibu ulimwengu. That's why we say evil triumph. Kwa nini wana nguvu wa waovu? Kwa maana when he come the Messiah, waovu hawatainuka tena. Messiah ataweka amani kwa watu wote, na waovu hawatakuwa na sauti. Hawatakuwa na nini? Sauti. Sasa huu ni mtazamo wa Wayahudi au tumaini la Kiyahudi kuhusu ujio wa nani? Wa Messiah wa kwanza. Bado wanaamini ya kwamba tupo katika kipindi cha utawala wa shetani ambao unaambatana na tabia za dhambi kutawala wanadamu, pili magonjwa kutesa wanadamu na kuwaua, tatu kupagawa na mapepo, na nne waovu kuwa na sauti na mamlaka ya kuharibu ulimwengu. Kwa maana wanaamini ya kwamba kama Yesu angelikuwa Mesaya, basi wakati Yesu amekuja, amekufa msalabani, asingelipaa mbinguni tu. Maana yake angelitawala dunia hii kama Mesaya. Na katika utawala wake ungeambatana na tabia hizi. Tabia ya kwanza, ulimwengu mzima ungejawa na uwepo wa Roho Mtakatifu, ambaye mahali Roho anatawala hakuna dhambi, mahali Roho anatawala hakuna magonjwa, mahali Roho anatawala hakuna kupagawa na mapepo, mahali Roho anatawala hakuna mamlaka na sauti za waovu kutesa wanadamu. Kwa nasema kama kweli Yesu alikuja ni Masihi kutawala, how come leo kwamba Roho bado hajatawala sehemu nyingi za watu? How come haki kwa nini haijatawala katika maisha ya watu wote? How come afya ya kudumu, yani no more magonjwa, kwa nini afya ya kudumu haipo katika maisha ya watu? Lakini point ya nne, kwa nini hakuna amani ya kudumu? Na amani ya kwanza itaanzia wapi? Jerusalem. Kwa ndio maana akasema kwamba huyu sio Masihi. Angelikuwa Masihi asingetuacha hapa duniani. Huu ni mtazamo wa Wayahudi. Na ndio maana Mtume Paulo kuna neno moja alizungumza ya kwamba ili neno alizungumza Mtume Paulo ili kusaidia kanisa kuweza jua nini ameongea Mtume Paulo hiki kuhusu Wayahudi. Maana wengi tumewahukumu Wayahudi katika huu mtazamo na tumaini lao kuhusu ujio wa Masihi ambao ni Kristo Yesu. Kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza nikianzia ule mstari wetu tuangalie Warumi kule ile 11. Warumi 11 kama sikosei. Warumi 11 kama sikosei. Yes, Romans chapter 11, I read from verse 1. Saying then, say then, has God cast away his people, whom the Jew? God forbidden. Mungu hawezi. I also am an Israelite. Israelite. I also am an Israelite of the seed of Abraham, of the tribe of Benjamin. Sikia hapo kwa makini. Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahim, mtu wa kabila ya Benjamin. Hata kama walimisinterpret juu ya ujio wa kwanza wa Yesu, Masihi wao, lakini siko na Mungu aliwatupa. No, angewatupa hata Paulo asingeokoka. Petro ni Mwisraeli asingeokoka. Sababu mitume wa Yesu wote asilimia 99 walikuwa ni Majiu. Kasoro Luka ambaye Mgiriki alizaliwa Israel. Hakuwatupia mbali. Mitume wote asilimia 99 walikuwa ni Wayahudi. Kasoro Luka pekee ambaye ni Mgiriki alizaliwa Israeli. Angalia wa pili, God has not cast away his people which he foreknew. What ye not what the scripture says of Elias, how he make his intercession to God against Israel, saying, Mungu akuwasukumia mbali watu wake aliyowajua toka awali. Amjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashitaki wa Israel mbele ya Mungu, mbele za Mungu. Angalia mstari tatu, Lord, they have killed thy prophets and digged down thine altar, and I am left alone, and they seek my life. See in Swahili, Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao watafuta roho yangu. Angalia Warumi 1:11, Romans chapter 11 from verse 1. I continue verse 3, verse 4. But what says the answer of God unto him? I have reserved to myself 7,000 men who have not bowed the knee to the image of Baal. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Mungu anamjibu, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Angalia tano. Even so then at this present time also there is an remnant according to the elections of grace. I repeat verse 5. Even so then at this present time are there are also, even so then at this present time are there is remnant according to the elections of grace. Bas ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki ya waliochaguliwa kwa neema. Maana katika hawa Wayahudi wako waliochaguliwa kwa neema, wakaamini ya kwamba hakika Yesu ni Mesaya na kwamba aliyekuja ndiye Mesaya na atakuja mara ya pili kuondoa, kutawala dunia hii na kumiliki, kujaza ulimwengu na Roho wake Mtakatifu, kujaza ulimwengu waliomwamini na haki yake, kuondoa magonjwa kabisa na kuwajaza walimwengu waliomwamini na afya na uzima wa kudumu usiotolewa. Na nne, kuwajaza walimwengu na amani idumuyo, kwamba yako mabaki na wameokolewa kwa neema. Naomba unielewe kama pale. Angalia mstari 6. And if by grace, then it is not more of work. Otherwise, grace is not more grace, but it is be of work. Then it is not more grace, otherwise work is no more work. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwako neema. Let me continue verse 7. What then Israel has not obtained that which he seeketh for, but the elections has obtained it, and the rest were blinded. Let me read in Kiswahili. Imekuwaje basi kitu kile ambacho Israel alikuwa akikitafuta akukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata na wengine walitiwa uzito, yani walitiwa upofu. Tafsiri ya Kiswahili kwetu imeondoa, walitiwa upofu. Kwa Paulo mwenyewe macho yake alifunguka, atoka magamba, akamtambua Yesu ndio Mesaya. Haijalishi achukua hali ya utumwa, akafa msalabani, akapaa mbinguni, lakini atarudi kama mfalme wa wafalme, atarudi kama mtawala wa ulimwengu. Hatarudi na huruma, atakuwa mfalme kutawala Yerusalemu. Kwa hiyo wachache walipata hiyo neema, macho yakafunguliwa, wakamtambua ni Mwokozi. Nakumbuka Waisraeli pia na wao walikuwa wakimtafuta Mesia kwa muda mwingi, lakini wachache walipata kuona hiyo neema, macho yalifunguliwa na wakaifahamu kweli, wakamjua Yesu ni Mesia. Ndio maana hata Yesu alimwambia Yohana wakati anamdauti, akamwambia, kamwambieni Yohana Mbatizaji, wale ambao walikuwa hawana macho ya kuniona wameanza kuniona sasa. Wale walikuwa hawana masikio ya kunisikia wameanza kusikia kweli yangu. Wale ambao walikuwa hawana mioyo ya kuamini wameanza kuniamini. How come yeye mwenyewe ambaye amenitabiria mimi ni Mesaya ananidoubt? How come? Wakati alipotuma wanafunzi wake Yohana Mbatizaji, mkamuulize ndio yeye au tumngoje mwingine? Sababu kama yeye ndio Mesaya, how come nipo gerezani na hajakuja kunifungua? Kwa Yohana alitafsiri gereza la kimwili ambalo Yesu kaja kuwafungua watu. Ni ukweli Yesu atakapotawala atatufungua both magereza ya kimwili na ya kiroho. Lakini kwanza Kristo katika ujio wake wa kwanza kama Mesaya alikuja kutufungua katika magereza kwanza ya kiroho, gereza la dhambi, gereza la laana na vifungo vya asili. Kwa hiyo Yohana akatafsiri katika ulimwengu wa mwili, sababu Yohana hakutenda dhambi ya kufungwa gerezani. Aliongea kweli mbele ya Herode juu ya mke aliyemchukua wa kaka yake, wa ndugu yake, wa mdogo yake, na Mungu aliruhusu hayo mapito ya gerezani. Hata Yesu alisema mtapelekwa magerezani na katika mabaraza, lakini msijiulize maswali mioyoni mwenu, maana Roho atawapatia na kujitetea. Lakini Yohana kama nabii naye ilifika mahali akasema kama kweli yeye ni Mesaya, how come niko gerezani? He? Mbona aje kunitoa? Mkamuulize ndio yeye, akamdoubt. Kumbuka wanadamu kama wanadamu, kuna wakati tunafika tunamdoubt Mungu. Kama nabii ambaye Yesu amesema katika kizazi cha mwanamke kuanzia wa Adamu mpaka leo hii kwamba hakuna nabii mkuu kama Yohana Mbatizaji. Sababu Yesu hakuwa nabii, yeye ndo ameinua manabii. Yeye ni Mesaya, ni boss wa huduma tano. Yesu hakuwa mtume, yeye ndo ameweka wakfu huduma za mitume, Luka 6:12, akaita mitume. Yesu hakuwa mwinjilisti, yeye ndo ameinua huduma ya wainjilisti 70, Luka 10, akawainua kwa wainjilisti. Kwa hiyo ndiye Bwana wa huduma tano, akazinua huduma zote. Agano la Kale imeinua huduma tatu na Agano Jipya huduma mbili, kutimiza huduma tano. Kwa ona mahali hapa pia anasema wao walitarajia kwa muda mrefu kumwona Mesaya, lakini cha ajabu baadaye wakamisinterpret juu ya ujio wa kwanza wa Yesu. Wakasema how come ametuacha na mateso bado? Huyu sio Mesaya, huyu ni mwanadamu wa kawaida, ni nabii wa kawaida. Lakini wachache walipata hiyo neema, macho yao yakaondolewa magamba, wakamjua huyu ni Mesaya, wakamwamini, akiwa Mtume Paulo, akiwa Petro na wale mitume wote wa Yesu asilimia 99 na wanafunzi wake, kasoro Luka Mgiriki alizaliwa Griki, wakamtambua ni Mesaya, na akawaambia akiwa katika ule mlima wakati wa siku ya 40 anapaa kwamba nitarudi tena hivi hivi mara ya pili, nami nitatawala ulimwengu. Kahubirini habari njema za ufalme, ya kwamba ufalme umekaribia wa Mungu. Maana wao walikuwa wanatarajia Yesu aje ujio wa kwanza kama mfalme wa ulimwengu, lakini alikuja kama mfalme katika wa mbinguni. Maana alikuja na ule ufalme wa mbinguni kwanza, kutuhubiria ufalme wa mbinguni kwanza, ujio wa kwanza. Lakini ujio wa pili Yesu atakuja kutuhubiria ufalme wa duniani. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Yesu alipokuja mwanzoni alikuja na ufalme wa mbinguni, lakini atakuja mara pili Yesu atakuja na ufalme wa duniani. Maana atatawala kama majiu wanavyoamini kwamba he shall be a ruler of the universe, of the age. These are the second coming. But when he came to the first coming, he came as a king to represent the kingdom of heaven. That's why even he gave order to his evangelist. He told them, even apostle, go and preach the kingdom of God is at his hand. The kingdom of God is at his hand, not the heaven.
Because I've already come to preach the kingdom of heaven. And also, after preach this, after persecution, great tribulations, I shall come as a king, as a God king. Ndio na maana hiyo kwamba Yesu alipokuja alihubiri ufalme wa mbinguni, ujio wa kwanza. Na Wayahudi wakataka Yesu aje kama mfalme, Mungu mfalme wa dunia. Lakini ujio wa pili Yesu atakuja kama ufalme wa Mungu hapa duniani ukitawala. Lakini mwanzo kaja na ufalme wa mbinguni, ujio wa kwanza. Lakini ujio wa pili atakuja na ufalme wa Mungu, maanake Yesu atatawala kama Mungu hapa duniani, kama Mesaya Mungu. Maandiko yako wazi, soma kitabu cha Zakaria, ile sura ya 12 mpaka 14 yote utaona wazi juu ya ujio wa Yesu wa pili kama Mungu mtawala duniani. Kwa hii ndio shida ya Majiu, wali misinterpret juu ya ujio wa kwanza. Lakini wachache walipokea hii neema, ule upofu wa macho yao kaondolewa, wakamjua huyu ni Mesaya mwenyewe. Ndio maana hata kwa yule mwanamke Msamaria akajifunua wazi, mimi ndio Mesaya. Lakini nimekuja katika ujio wa kwanza kutangaza ufalme wa mbinguni. Lakini kwa ujio wa pili nitakuja kama mfalme, kama ufalme wa Mungu ambao utatawala duniani. Unaposema ufalme wa Mungu, kutawala duniani. Tunaposema ufalme wa mbinguni, kutawala mbinguni. Na hawezi tawala mbinguni bila kumwamini Yesu kama Mesaya. Yeye ndiye anayeweza kutupatia si uwezo wa kutawala milele mbinguni, eternity, na kutawala duniani, kingship, utawala wa kifalme. Angalia imekuwaje basi, mstari wa 7, Warumi 11:7, kitu kile ambacho Israeli walikuwa wakitafuta hakukipata. Sasa wali misinterpret juu ya ujio wa Yesu wa kwanza, na wakapima wakaona kama ni yeye kweli, how come bado mbona dhambi inatawala? Kwa nini bado kwanza shetani anatawala? Lakini pili, kwa nini bado dhambi inatawala? Tatu, kwa nini magonjwa bado yanatawala? Nne, kwa nini bado watu wanapagawa na mapepo? Na tano, kwa nini bado maovu, waovu wana nguvu na wanaharibu sana kuliko, wana sauti kuliko, wanamiliki kuliko wenye haki? Kama kweli ni Mesaya. Kwa wali misinterpret kwa kutafsiri juu ya mambo ambayo yatatukia katika ujio wa pili. Hawakuwa na makosa, shida yao it's a misinterpretations of the first coming and the second coming. Wakachukua mambo ya ujio wa pili wakaleta ujio wa kwanza, na mambo ya ujio wa kwanza wakapeleka ujio wa pili. Radoshendo radakarado uzeminda. Walimisinterpret mambo ya ujio wa kwanza. Mungu atusaidie. Angalia, shida walikuwa vipofu. Akasema mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii, mna ufahamu lakini hamuelewi. Na amesema Mungu wa dunia hii amepofusha macho yenu ili muone lakini msijue, msikie lakini msielewe, mpokee ndani ya ufahamu wenu lakini msijue kwa kina. Angalia mstari wa 8. According as it is written, God has given them the spirit of slumber. Has given the spirit of slumber, eyes that they should not see, and ears that they should not hear unto these days. Kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, wana macho hata wasione, na wana masikio hata wasisikie. Hata siku hii ya leo, baadhi yao wengi Wayahudi walifungwa katika hiyo hali kwa makusudi, lakini Mungu mwenyewe aliachilia kama wakati wa Farao. Mungu alifanya ugumu wa moyo wa Herode. Akamwambia Musa, nitamfanya Herode awe na moyo mgumu, lakini mwisho nitakuthibitisha Kwa ishara na maajabu ili niuvunje moyo wa Herode. Mpaka hivi leo baadhi yao hawajamjua kwamba Yesu ndio Mesaya, lakini kuna baadhi wanapokea neema kumjua ni Mesaya. Anga 9. And David said, let their table be made a snare and a trap and a stumbling block and a recompense unto them. Na Daudi asema, meza yao na iwe tanzi na mtego na kitu cha kuwakwaza na malipo kwao. Angalia mstari wa 10. Roman 11:10. Let their eyes be darkened and they may not see, and bow down their back always. Macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao siku zote, kuokolewa siku zote. Angalia verse 11. I say then, Paul he continue, I say then, have they slumbered that they should fall? No, but forbidden. But rather, though their fall, salvation is coming unto the Gentile, for to provoke them to jealous. See in Kiswahili. Basi nasema je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Akasema hasha, lakini kwa kosa lao wokovu umewafikilia mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Kumbe Mungu aliruhusu kosa lao dogo tu ili mataifa na sisi tupokee neema ya wokovu. Maana kama wasingefanya makosa ya kutafsiri juu ya ujio wa kwanza wa Yesu kufanya kuwa ujio wa pili, maanake hata sisi tusingepata wokovu. Kwa Mungu aliruhusu hiyo hali yao ili na mataifa nao tupokee neema ya wokovu. Maana hakika wokovu kwanza ni kwa Wayahudi. Ndio maana waliambia kina Petro, iendeni nyumba iliyopotea ya Israeli. Lakini kwa sababu ya kosa lao, Mungu pia akageuza utepe kwa mataifa ili na sisi tupokee ile neema, wao watiwe wivu, maana wao ndio wazaliwa wa kwanza wa wokovu. Angalia mstari wa 12. Now if the fall of them be the riches of the world and the diminishing of them the riches of the Gentile, how much more their fullness? Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu, kosa lao limefanya sisi walimwengu tupokee utajiri wa wokovu wa Masihi Kristo Yesu, na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, ule upungufu wao wa kupunguza maandiko katika tafsiri, je, si zaidi sana utimilifu wao? Si zaidi sana utimilifu wao? Maanake hata na wao katika udhaifu wao na kosa lao, Mungu ataenda kuwatimiliza hawa watu, maana hawa ndio wazaliwa wa kwanza. Usiwahukumu Wayahudi, ni mjinga tu asielewa atahukumu Wayahudi, maana kwanza wokovu ulianza kwao. Angalia verse 13. For I speak to you Gentile, inasmuch as I am the apostle of the Gentile, I magnify mine office. Lakini nasema nanyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadiri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu, if by any means I may provoke to emulation them which are my flesh, and might save some of them. Nipate kuwatia wivu walio damu moja Wayahudi ndugu zangu na mimi, na kuwaokoa baadhi yao.
See verse 15. For if the casting away of them be the reconciling of the world, what shall they receiving of them be but life from the dead? Angalia, maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa walimwengu, sisi wa mataifa ambaye hatukuwa na ile asili ya Kiyahudi katika damu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Ndio maana Myahudi yeyote yule kabla hajafariki, Mesaya anamtokea pamoja na baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Musa, na wanaamini kwamba huyu ndio Mesaya. Kama vile ule wakati ambapo Yesu alipotokewa na Musa na Eliya, na Petro alikuwa amjui Musa yukoje wala Eliya yukoje, maana amezaliwa zaidi ya miaka 4000 iliyopita kabla yake. Lakini Petro aliweza kujua kwamba huyu ni Eliya, ni huyu Musa, na kuja katika mwili wa rohoni, sio mwili wa kimwili. Na mpaka Yesu alishangaa kwa ule ufunuo wa Petro kusema tujenge vibanda vitatu, cha kwako, cha pili akataka ajue, cha Musa akashtuka, kajuaje kama ni Musa, cha tatu cha Eliya. Sababu Petro alikuwa na macho ya rohoni. Kuna baadhi ya mambo ya rohoni huwezi yajua mpaka macho yako yakobolewe. Ndio maana Paulo anasema hawa, Daudi anasema wamepigwa upofu macho yao wasiweze ona, uzio wasiweze sikia. Lakini Petro, ndio maana Yesu alimfanya kuwa mtume mkuu, japo hakuwa na elimu ya dunia hii, lakini alikuwa na ufunuo wa kiroho wa kung'amua mambo ya rohoni katika ulimwengu wa roho, ambapo hakuna mtume mwingine asingeweza kung'amua. Aliweza kugundua hata huyu ni Eliya, huyu ni Musa. Ndio maana akapewa cheo cha utume wa juu, sababu Petro hakuwa na elimu ya kidunia wala elimu ya kitheoloji, lakini alikuwa na macho ya rohoni ya kung'amua vitu katika upeo wa juu zaidi. Kwa maana yake mwisho wa Wayahudi wote kabla ya kifo huwa masaa anawatokea na wanaokolewa. Hilo ndio tumaini lao kubwa hawa watu. Ndio maana hawa watu usiwapointie finger. Hawa wana neema kubwa. Mwisho wao kabla ya kifo, they are being saved. Rodoshanda rabakarabo uzeme. Don't point to them. Although they have misinterpreted the eschatology, hope of coming back of their Messiah, the first coming and the second coming. But still, before death, they will uphold their Messiah in his fullness. And they will respond to him before their death. The Jews, they will respond. Even the way they are suffering right now in their nation, out of their nation, there's a great hope to them. Let me repeat again there. In the verse Radosika, verse 15. For if the casting away of them be the reconcile of the world, what shall the receiving of them be but life from the dead? Before death, always Messiah is appear to the Jew. They have a tremendous grace, these people. And I want to pray for the Jew, not only those who are in Israel. Many people, they judge them because of their color. Remember, Noah, he has three sons. Those Jews whom we see, they are white people. After confusions of tongue in the book of Genesis 11, Japheth, he crossed the Great Sea to Europe. And remember, Europe is a cold land. That's why they remain white people, because of the weather in that countries. And those who remain in Israel, remember, Israel is like East Africa, some parts like Mombasa and Dar es Salaam. And the temperature there is very high, it's very hot. That's why there's a place where they call Laba, which means the place where the temperature is very hot. That's why if you are white, you become brown chocolate. Brown chocolate. Because of the weather, the sun is too hot. But don't judge them with their color. You say, these whites are not the Jew. No.
But Jew, they are both, they are black, they are white, they are yellow. All of them, they came from the one father. And even us, we come from one father, Noah, father of the three sons. We came from one father after great flood. Don't judge them. They have a great grace. They have a great grace. And the Bible says this. After we Gentiles are being reconciled, even Yeshua HaMashiach himself is going to save the children of Israel wherever they are. He shall manifest to them and he shall save them. And their hope will be sure to them. And Jesus will approve that I was your Messiah. I can never judge you. That's why I used to tell you Joseph is like Jesus. He was sold to Egypt. And Joseph, he knew, I am the star carrier of my brothers. That's why even the second time when they came, he manifests himself to them. And he said, I am your brother Joseph. And they bow before him and cry and say, no, don't bow to me. You are not the one who persecute me, who sold me. But God, you allow that I may preserve you. They are coming another 5 years of hunger. Go and send all the entire family in this land. Joseph is a symbol of Jesus. And Jesus will come in the second come, whether rapture or death of the Jew, because there is two types of second coming. Blessed be for those who die. And for the Jew, before their death, the Messiah is appeared to them through Abraham, Isaac, and Jacob, and Moses, and all the prophets. And then they repent their sin before their death. And even in the great triumph, trumpet, they will also see him with the king, the Messiah the king, and Abraham their father, and Isaac and Jacob. My brother, do not judge the Jew. This scripture are true enemy. And here Apostle Paul, he revealed a lot of things. Even himself by the grace, Jesus, he opened his blindness eyes. And he knew he was a Messiah. He was a persecutor of the believer. But he knew him. That's why I see this revelation from the book of Romans chapter 1. See the way he have revealed this mystery. He said, even I am the part of the remnant through the grace. And I believe. Let me read again the book of Romans 15. This is my first verse. Maybe I will continue tomorrow. For if the casting away of them, the Jew, be the reconciling of the world of the Gentile, why shall they receiving of them be but life from the dead? There is a hope to the Jew. And I'm praying with you, if you are Jew, there is a hope. Messiah himself will manifest to you. Roto shanda rabakarabo shereri. Rodo koromondara yeseri. Preach your mercy, Lord Jesus. Open the mind of the Jew. Your first nation, firstborn, my Father. Manifest yourself, the Messiah. Let them know you came in the second time to the present, the kingdom of heaven. To preach that this earth we shall never live for so long. We shall go back where we came. Yes, that Ruach will return to its body in heaven. Jesus, help the Jew to know you in this time of their trouble. Because I remember when Jesus, you are close to Jerusalem in your last hour, When you see the city and the temple, you cried out and you said, Jerusalem, Jerusalem, if you knew the time of your visitation, the first coming of the Messiah, you will repent. But these things have been blinded to your eyes. The things have been just blinded to your eyes. You have been deaf to your ear. But time are coming, because you have refused my gospel. Your enemy will surround you everywhere and will hunt your life. But still, Jesus, when they are hunting, you manifest to them. I pray for the peace of the Jew, and their peace is for you, Yeshua HaMashiach. Reveal the grace of your salvation to them in these days of destruction, in these days of frustration. They have misinterpreted eschatological hope, my Father, about your first coming and the second coming. For sure, in the second coming, oh, you shall rule on the earth as the King of Kings, the Messiah, HaMashiach. Oh, Jesus, you shall fill the earth with thy Ruach HaKodesh. Oh, Jesus, you shall free all the people believe in thee with their righteousness. People, they shall be poverty no more. They shall be tormented no more. No more disease, no more suffering. Rodoshendo rodiasika, Jesus. Yendo rodiasika, my God. Manifest yourself, Yeshua. Manifest yourself, Yeshua. In these days of destruction, manifest yourself. Gospel is yours. We can never defend the gospel. We can never, Lord. But yourself, you shall manifest to them and manifest to the entire world. You came as the Messiah. Help us to know time of our visitation, because the second time, it will be very tough to us, my Father. Help your people. Help your people. Even the time of their death, Jesus, through thy grace, manifest to them. Riba kororia send. Rado senda rabakaramu. Redo siriri karoria seremia ante. Randoria bakororia send. Rikisonda rabakojemi. Yerimi kororia sika amashiach. We cry, Abba Father, Amashiach. We crying, Abba Father, Amashiach. Oh, preach your mass to those who fell to see you as the Messiah, to hear your word as the Messiah, of the Messiah, to understand your word of the Messiah. Oh, Yeshua HaMashiach, through the Ruach HaKodesh, manifest yourself to your children. I pray for the peace of Israel. Their peace is to respond to thee and to remember that you are the Messiah. Those who saw you when you died, when graves were opened, and when the body of the saints, including Abraham, were raised from the dead. And in the third day, you were with them when you raised from the dead. And in the fourth day, you went with them in the heaven. The same manifestation, revelations of the power of the resurrection manifest to the children of Israel. Whatever they are, whether in their land or out of their land, manifest yourself, Yeshua HaMashiach. Let them respond to thee. Let them respond to thee. Reveal yourself, Yeshua. Reveal yourself. Revelate yourself to them, my Lord. This is my prayer. Shoromo kororie sereri. Shoromo sendarabaku. Shuriri senderi bikaramoriaba. Help even those, Yeshua, who reject you're not the Savior, you're not God. They are blind. They are deaf. They are confused, Lord. Help them to know you, Yeshua. Help them to understand you, Lord. You are coming soon, Lord Jesus. You are coming soon, everlasting Redeemer. Help your people to know you, God.
Help your people to know you, Jesus. Help your people to know you, Father. Help your people to understand thee, Lord. Manifest Yeshua HaMashiach. Manifest Yeshua HaMashiach. Save the entire globe. Save your people, Lord, your beloved one. You came and you died for them and for us too, God. You shed your own blood to pay the penance of our sins, to pay the credit of our sins, oh God. You purchased us together with them with thy precious blood, oh Yeshua. The same blood which speak better than the blood of Abel, the blood of calf, the blood of goat, and the blood of sheep, oh Lord Jesus. Let the same blood which have been poured on the cross of Calvary speak good things to the Jew. Speak good things to the land of Jew. Even those who are scattered till now, they are of them their land. Let your blood, Yeshua HaMashiach, speak good things, my Lord. Let your blood. Their father were redeemed by the blood of the goats, of the sheep. But you came to redeem them with your precious blood, the blood of God himself, Yahweh Elohim Adonai, Verohinu, Father of the universe, Yahweh Verohim, Jehovah Verohim, Redosendo Yesi. Manifest your people, Lord. Manifest, my Lord. Manifest, my Savior. Manifest, Lord Jesus. You are coming, Lord. Help them to know the time of their visitation. Help them to review, to preview your coming. Help them to read the Bible proper from the Genesis to Revelation. Because even Jesus, you reveal yourself to them through the Old Testament. Because the time when you are here, you use Old Testament to reveal yourself. Even Apostle Peter in the day of Pentecost, yes, he revealed and he gave the assurance of the Holy Spirit through the Old Testament, Lord. You use Old Testament. You use the same language, Hebrew, to manifest yourself. Even the apostle, they use the same Bible of the Old Testament to manifest you as the Messiah, Lord. Do something new, Lord. In these days of destruction, manifest even to those people who blaspheming, who deny you're not the Savior, who blaspheming against you, Lord. Yeshua HaMashiach, manifest, Lord. Manifest, Lord. Manifest, Lord. Manifest, my Lord. Manifest, my Savior. In these days of destruction, you're a God Almighty. You're a God, Yeshua. You're a God, everlasting Savior. There is no other like you, Lord. Redosonda rabakaramandoro yesi. Remikuru yesendoro yesende. Merobio sonda rabakaramo. Merodiza rakanano korori yeserene. Ruduserori karoria senroria baraitaroria sereni mama tebe. Mereki sonda rabakororia sendi. Miriki sondeiria baraitaroria sendi. Mereki sonda rabakazo menda raria serika baba. Do something new, Lord. Do something new, mighty God. Do something new, my Father. You're a God of victory. You're a God of mercy, oh God. Preach your mercy to your people, Lord. Open their ear again. Let them hear your voice. Open their eyes. Let them see you. Open their mind. Let them understand and know you, Lord Jesus. Do something new, my Lord. Do something new, my Savior.
Do something, you Lord. You are the Savior, Lord, Yeshua Mashiach. There is no other like you, Yeshua, Lord. I worship you, Lord. I worship you, Lord, my God. You are Yeshua, Lord. There is no other like you, Lord. I worship you, Lord, my God, who shed your blood on the cross of Calvary. You are merciful, Lord. You are merciful to your people, Lord, who died for us. Yeshua HaMashiach, Lord. You are faithful, Lord. Yes, you are faithful, Lord. Yerebekaramonda rabasiaba. Mereki sonda raria seroria man. Redosinda rabakororia sendi di bikaraman. Endi di bikaramanda rabasika Jesu. Yeribikanda rabasonda raria serikeka. Rimanda rabasika Jesu. Remikusendo roria senda raria saipa. Redekuzia manda rabakororia sindi di bikaraman. Reminda rabakutamia korabori basende. Yeribikanda rabasika Yeshua. Amashirk. Yemikuzia mandara riesendo roria sepia. Rodosendo radakazia mandara riesirika. Let your name be glorified, Lord. Let your name be exalted, O God. 'Cause you're God. Reveal yourself. Just believe in Him. Call upon His holy name. And pray for His mercy. Pray for His blood to cleanse you and to purify you. Call upon His holy name, because He said in the later days, everyone who shall call upon the name of Yeshua HaMashiach shall be saved. Call upon His holy name. Wherever you are right now, wherever you are watching it there, call upon His holy name, Yeshua HaMashiach, and repent. He is able to redeem you. He is able to save you. Because we are living in the time whereby for everyone who called upon His holy name, Yeshua HaMashiach, Jesus Christ of Nazareth, oh, He Himself, He shall manifest and save you. Just call upon His holy name right now. Call upon His holy name right now. Call upon His holy name right now. Because salvation is on your door. Salvation is on the door of your mouth. Just open your mouth and call upon His holy name. Call upon His mercy. Just pray for His mercy. Pray for His mercy. Pray for His blood. He's going to cleanse all your sins and forgive you. And you shall suffer no more. Because His grace is sufficient. His grace is sufficient. His grace is sufficient. As He did to Saul, and now he's Apostle Paul, He shall do also to you. As He did to Peter, Simon Peter, he was calling. Yerekandororiesi. Yandarabasikaroriesendoriesi. Yemokoshemikaradasi. Jesus Lord, Jesus Lord, Jesus Lord. You are worthy of our praise. I give you praise, Lord. Yerebekandarabasi. Rodosin rabakororiesendarabako.
Jesus. Rodosi. Yes, Lord. In the verse 26, I pray again to the Israel. Romans 11:26, the Bible is like this. And so all Israel. Let me read verse 25. For I would not, brotherly, that you should be ignorant of this mystery, lest you should be wise in your own conceit, that blindness in parts is open to Israel until the fullness of the Gentile become in. See in Swahili. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israel, mpate utimilifu wa mataifa, mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. 26. And so all Israel shall be saved, as it is written, there shall come out of the Zion the deliverer, the deliverance. They shall come out of Zion the deliverer, whom the Messiah, and they shall turn away ungodliness from Jacob. Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja Mesaya kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na Masihi yake. Verse 27, for this is my covenant unto them, when I shall take away their sin. Na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi yao, kama sisi alivyotuondolea. As concerning the gospel, they are nitaondolea dhambi yao. Niishie tu hapo, nitaondolea dhambi yao yote. 27, nitawaondolea dhambi yao yote. Mungu akubariki sana. Fanyia kazi ujumbe wa leo. Ruhusu ukabadilishe historia yako na mtazamo wako. Bwana akubariki kwa ujumbe huu. Bwana afungue zaidi ufahamu wako, na zaidi ya yote ukatafakari neno hili juu ya the Jew Eschatological Hope. You can watch this video time by time, and you can read the scripture which I gave to you and other scripture which the Holy Spirit will guide you. I would want to give you many scripture, but I want to give you few so that you may read more. May Yeshua bless you. Amashiach. May Yeshua reveal himself to thee. And may Yeshua have mercy upon the land of Israel. And all the Jews remember they shall be saved. Because he said, I shall take away their sins. And all the Jew, they shall be saved. May Yeshua bless you. Amashiach. May Yeshua keep you. May Yeshua Amashiach help you to know him. He is the Savior of the entire Jew and the entire Gentile. Shalom Shabbat. God bless you. God bless you. Yeshua Amashiach keep you. Yeshua Amashiach protect you. And guide your foots on the way of peace. Shalom, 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 Shalom Shabbat.